Sasa soko la Tunduma, soko la Tunduma, mimi ninachoamini limefunguliwa.
Hapo hapo baba. Hapo hapo baba.
Kuto kufanya kazi huwezi kumlazimisha mfanyabiashara.
Shikilia hapo baba.
Sasa watu wengi wanataka kuongea soko halijafunguliwa, umfungulie nani?
Ehe.
Kama kuna biashara pale watu watakuja, lakini kuna watu wanaoangalia mbele. We chukua viwanja pale, pale patajiendesha penyewe.
Imeenda baba.
Mimi pamoja na kazi yangu ya siasa, mimi ni mfanyabiashara na nimefanya biashara mataifa yote duniani.
Yema. Mina.
Sasa ukiniambia nianze kufungua soko la Tunduma, nimfungulie nani? Niwalazimishe watu wakanunue wakauze mchicha, wateja hamna? Si mtaniona wenda wazimu?
Imeenda hiyo.
Sasa wakati mwingine afadhali tukasema ukweli, kwa vile unakuta mwanasiasa uchwara anaanza kuongelea vitu ambavyo haviko duniani. Biashara ni ushindani, watu wanataka faida, na sisi tunataka wafanyabiashara wewe matajiri, uwapeleke juani, watakula nini? Si nyanya zote zitaozea hapo hapo. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira ambayo pale patakuwa ni pazuri zaidi kuliko tarafani, kuliko hata lile soko lingine. Wewe unategemea ikija hiyo uwekezaji wa Tanganyika Packers patatosha?
Hapana baba.
Si ndio njia hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi na vitu vingine. Hizi hoja nyepesi wakati mwingine unamuonea huruma mtu, hata kumjibu huwezi kumjibu, kwa sababu unaona anachoongea huyu, nafikiri mwenzangu dunia hii bado hajazaliwa.
Kweli baba.
Ila kisiasa wakati mwingine naweza kuwafurahisha.
Ndio baba.
Nitahakikisha soko la Tunduma lifunguliwe. Nimfungulie nani?
Ndio hapo baba.
Wewe unayetaka niambie, kesho nitakupeleka pale uanze kufanya biashara.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Imeenda hiyo.
Tunduma Road oye. Tunduma Road oye. Sasa huo ndio mtizamo wangu, hilo nimeliongelea kibiashara zaidi. Lakini ndugu zangu, zimeletwa pesa nyingi hapa kwa ajili ya elimu. Ninachowaomba wazazi, vijana, dunia ya kesho, matajiri wa kwanza, tofauti na leo na kesho na huko tulikotoka, ni waliosoma.
Yes baba. Tupo.
Wa pili, mabilionea ni wakulima. Ndio dunia tunakokwenda. Upende usipende, lazima ule.
Imeenda hiyo.
Na mkulima atauza chakula kwa bei anayoitaka yeye, kwa sababu watu tunaongezeka, ardhi iko vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nalisema hilo la elimu. Vile vile wanasema mbona tunasomesha watoto hawapati kazi? Hatusomeshi watoto kupata kazi, tunasomesha watoto kuzalisha ajira. Hiyo ndio maana ya elimu. Kuna tofauti kubwa sana ya kwamba unasomesha mtoto ili apate kazi, haipo duniani. Unatafuta wasomi azalishe ajira. Sasa wakati mwingine ukisema unaweza kusema labda unaanza kuwasema vibaya wasomi. Hapana, sisemi hilo. Ndio sababu tunazitengeneza hizi shule zetu na mtaala wa elimu unabadilika ili watoto wabadilike katika elimu yao. Na elimu haina mwisho. Hata kama una miaka 60 we soma, kazi zipo. Hata kama una miaka 70 we soma, huwezi kukosa kazi.